Never be ashamed of your hustle. People will talk but no one will pay your bills. Usijionee aibu kwenye kile unachokifanya. Eiza wewe una sugar mami lako ndo linakulea, eiza wewe ni dalali, eiza wewe ni winga, eiza wewe ni mtu ambaye huna kazi maalum unayofanya hapa mjini, eiza wewe ni mganga wa kienyeji au wewe ni, usimwonee aibu yoyote. Hakuna mtu atakaye kuja kukulipia bili. Watu tuna historia zetu mbaya sana huko nyuma. Watu tuna mambo mengi tumefanya ya aibu huko, lakini hatukumuonea aibu mtu yoyote. Umeona mimi nimekaa hapa, nimekaa mbele yako leo, nimevaa suti ya milioni 3, naongea, najirekodi kwenye kamera za milioni 100, taa za milioni 50, project nzima ya video mpaka unaiona milioni 200. Lakini kuna mambo nimefanya huko nyuma ya aibu ambayo sikumuonea aibu mtu yoyote. Na ndio maana mpaka leo mimi siwezi kukuonea aibu wewe kwenye mapambano. Kwa hiyo hata wewe kama ni mchekeshaji, unachekesha watu, wewe jifurahie kazi yako. Kama wewe ni winga, kama wewe ni unadanga, ni malaya, hebu usiogope watu. Hakuna mtu atakayelipia, hakuna mtu atakayeenda kukulipia bili zako. Mtu yoyote ambaye atakujaji kutokana na kile unachofanya, mwambie matako yake. Kwa sababu hakuna mtu ambaye atatoka mtoto wako akiwa anaumwa, hakuna mtu ambaye atakuja kukulipia wewe hela hospitali mtoto wako atoke. Siku baba yako na mama yako wamekufa, wako hospitalini, wamelazwa, wamekufa, ili kuwatoa pale hospitalini itatakiwa ulipe bills za wazazi wako. Hakuna mtu atakaye kuja kukulipia. Una tatizo lolote, hakuna mtu. Embu chukua simu yako, wapigie hata watu 10 kwenye simu yako leo. Waambie una shida na 200,000 tu. Waambie labda mama yako au mtoto wako anaumwa. Kama huna mtoto wala mama, waambie wewe unaumwa. Kama kuna mtu atakutumia hiyo 200,000, naomba comment hapo kwenye comment kwamba umetumiwa 200,000 na huyo mtu. Lakini nina uhakika utakapopiga simu kuomba hiyo 200,000, hakuna mtu atakayekupa. Sasa kwa nini unaogopa? Kwa nini unaona aibu? Kwa nini unamwogopa mtu? Haya ni maisha yako bro. Kipindi unajitafuta, kipindi unateseka, kipindi hakuna mtu alikuwepo pale, kipindi unadhalilika. Kuna sisi tumedhalilika vya kutosha. Mfano kama mimi nishaikuwa na mashuga mami, ili nile lazima nifanye kazi, na unajua kazi ni kazi gani. Lakini leo niko hapa nimevaa suti ya milioni 3 naongea na wewe mbwa. Unaona aibu? Unaona aibu nini? Unamwonea aibu nani? Watu wote unaoona wamekuwa wakubwa walishadhalilika sana huko nyuma. Washaifanyiwa mambo ya ajabu, lakini wakakubali, wakapambana, wakawa hapo walipo. Alafu wewe tu unaogopa kwa sababu unauza karanga, unaogopa kwa sababu ni bodaboda, unaogopa kwa sababu unaendesha daladala, unaogopa kwa sababu unaendesha bajaji, unaogopa watu yani unaogopa watu.